إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Rasulullah alayhi afdalu salati wa atammu taslim, nichukue fursa hii kama ilivyotangazwa kwenu kwa malengo na makusudio ya kutoa neno ambalo pengine linaweza likawa msaada kwangu na kwa wewe ambaye unanisikiliza. Simatun wa khasaisu ahli sunnati wal jamaa, alama na mambo ambayo yanawapambanua ahlu sunnati wal jamaa. Kuna alama na pia kuna mambo ambayo wanaoitwa ahlu sunnati wal jamaa wanapambanuka kwa kupitia alama hizo Na kwa kupitia mambo hayo. Kwa hiyo pengine hili linaweza likatoa msaada wa kila mmoja miongoni mwetu kwa kupitia baadhi tu ya zile alama ambazo nitazitaja, ikawa ni sababu ya kujitambua yeye ni nani na ni mambo gani ambayo yatazidi kumpa vigezo vya nafasi hiyo aliyokuwa nayo. Ahlu sunnati wal jamaa, kabla ya kufika kwenye kuzitaja hizo nembo au alama wanazopambanuka nazo, wao ni wakina nani? Humul mutamassikuna bikitabillah wa sunnati rasulihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wama ittafaqa alayhi sabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar والذين اتبعوهم بإحسان قاله ابن تيمية رحمه الله تعالى. أهل السنة ni wale ambao wameshikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na mwenendo wa mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na pia wameshikamana na yale ambayo ittafaqa alayhi sabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, wameafikiana juu yake waliotangulia wa mwanzo min almuhajirin wal ansar, katika muhajiruna na maansar, watu wa Makka na watu wa Madina. Walladhina tabauhum biihsanin, na wale ambao wamewafuata wao kwa wema. Hawa ndio ambao wanaitwa ahlu sunnati wal jamaa. Wasummu ahla sunna, na wameitwa kwa jina hilo liannahum mutamassikuna biha, kwa sababu wao wameshikamana barabara na mwenendo huo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wasummu ahla aljamaa liannahum mujtami'una alaiha, na wameitwa kwa jina hilo kwa sababu wao wamekusanyika juu ya mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ikiwa hawa ndiyo ahlu sunna na wameitwa kwa jina hilo kwa sababu wamekusanyika wakawa pamoja juu ya mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hili jambo la kuwa pamoja ni jambo ambalo pia linawapambanua ahlu sunnati wal jamaa na wale ambao itakuwa hawamo katika kundi hilo la ahli sunnati wal jamaa. Kwa nini? Kwa sababu albid'a maqrunatun bil furqa, siku zote mambo ya uzushi yameoanishwa na kuambatishwa na kutengana. Kama anna sunnata maqrunatun bil jamaa, kama vile ambavyo sunna ni jambo ambalo limekarinishwa na kukusanyika. Fayuqalu, kunasemwa ahlu sunnati wal jamaa kama yuqalu ahlu bid'ati wal furqa. Famadhhabu ahli sunnati wal jamaa, madhehebu ya ahli sunnati wal jamaa qadimun, ni madhehebu ya siku nyingi mno, wa ma'rufun, na ni madhehebu ambayo yanajulikana.
Qabla an yakhluqa Allahu Aba Hanifa, kabla Allah subhanahu wa ta'ala hajamuumba Abu Hanifa wa Malikan wa Shafi'iyya wa Ahmad, fa innahu madhhabu sahaba, kwa sababu ahlu sunnati wal jamaa ni madhehebu ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alladhina ambao talaqawhu an nabiyihim sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wameyapokea madhehebu hayo kutoka kwa mtume wao sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wa man khalafa dhalika, na yeyote ambaye ataenda kinyume na hilo, kana mubtadi'an, atakuwa yeye ni mzushi, inda ahli sunna, mbele ya ahli sunnati wal jamaa. Ndugu zangu katika imani, ahlu sunnati wal jamaa kama vile ambavyo wana alama zao, lakini pia wanayo majina ambayo wanatambulika kwa majina hayo, likiwemo hilo jina la ahlu sunnati wal jamaa, lakini pia wanaitwa ahlul hadith, wanaitwa pia ahlul athar, al-ghuraba, al-firqatu najia, al-firqatu al-mansura. Haya yote ni majina ambayo yanalenga kitu kimoja, mpaka ikafikia wakati Sheikhuna Al-Albani rahimahullahu ta'ala, wakati anayadadavua na kuyataja majina ya ahlu sunnati wal jamaa, akasema ya kwamba miongoni mwa majina yao pia ni Ansaru Sunnati al-Muhammadiyya. Hawa ni min ahli sunnati wal jamaa, min ahli al-hadith, min ahli al-athar, min al-firqati an-najiyya, min at-taifati al-mansura. Haya ni majina ambayo yote yanalenga kule kule kuuakisi Uislamu na kuutambulisha Uislamu kama vile ambavyo ameuacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa ufahamu wa wema waliotangulia. Kwa hiyo ahlu sunnati wal jamaa ndiyo ambao wanaitwa pia al-ghuraba. Ndiyo maana al-Imamu Sufyanu Thauri rahimahullahu ta'ala katika moja ya maneno yake alisikika akisema, istausu bi ahli sunnati khaira, usianeni kheri kuhusiana na ahli sunna, fa innahum humul ghuraba, kwa sababu hao ahlu sunna ndiyo ambao wanaitwa al-ghuraba. Ndugu zangu katika imani, al-ghuraba ndiyo ahlu sunnati wal jamaa. Al-ghuraba humul firqatu najia allati salimat min alhalaki, kundi ambalo limesalimika kutokana na kuhiliki, washururi, limesalimika na shari za bid'a na uzushi katika dunia, na kunatarajiwa kusalimika kundi hilo na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala huko akhira. Kwa hivyo basi, yakitajwa makundi haya ahlu sunnati wal jamaa, alfirqatu najiya, at-taifatu al-mansura, alghurabau, ahlul hadithi, ahlul athar, yote yanalenga wale watu ambao wanaufanyia kazi Uislamu kama vile ambavyo umeteremka kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama vile ambavyo umeteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na akaufundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kwa masahaba wake, wakaunukuu Uislamu huo wale walioishi na masahaba, na vivyo hivyo ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atakapoirithi hii ardhi na wale ambao wako juu ya mgongo huu wa ardhi. Ayuha almuslimuna ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno ambayo yalikuwa au yanaonesha Uwepo wa kundi hili la ahli sunnati wal jamaa ni yale ambayo ameyataja al-Imamu Muslim wal-Imamu al-Bukhari rahimahuma Allah tabaraka wa taala, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama amesikika akisema: la tazalu ta'ifatun min ummati ala al-haqqi mansura la yadhurruhum man khadhalahum hatta ya'tiya amru Allah, au kama qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Halitoacha kundi katika umma wangu kuwa liko juu ya haki, liko kwenye haki, halitadhuriwa kundi hilo ni yule ambaye amelikosesha nusra mpaka iwajie wao amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hum ala dhalika, na hali ya kuwa wao wako juu ya jambo hilo, wako kwenye haki ambayo ametuachia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ayuha almuslimuna ibadallah, haya ndiyo maelezo ambayo wanayataja wanachuoni alaihim rahmatullahi ajma'in kuhusiana na ahlu sunnati wal jamaa, wao ni wakina nani, lakini pia kuhusiana na yale ambayo yanafungamana na majina mengi wanayosifika nayo ahli sunnati wal jamaa, ambayo majina yote hayo yanalenga kuuakisi Uislamu sahihi aliyokuja nao Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala shaykhu shuyukhina al-allama al-hafidh Hafidh al-Hakami fi kitabihi an-nafi' مدارج معارج القبول: وقد جاء خبر الصادق المصدوق أن الفرقة الناجية هم من كان على مثل ما كان عليه هو صلى الله عليه وآله وسلم وأصحابه. Ni lile kundi ambalo alfirqatu najia, ni lile kundi ambalo litakuwa juu ya kile ambacho alikuwa nacho Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama na maswahaba wake. Famin simatihim, miongoni mwa alama za alfirqatu najia, at-taifatu almansura, ahlu sunnati wal jamaa, ahlu alhadith, ahlu alathar, ni tahqiqu alubudiyati lillahi jalla wa ala. Miongoni mwa alama zao ni kuhakikisha utumwa wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuhakikisha ya kwamba wao wamekuja kwa ajili ya kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Lolote ambalo lina mafungamano ya kiibada wao wanalifanya kwa ikhlas. Lolote ambalo lina mafungamano na taa ya Allah subhanahu wa ta'ala wanamtakasia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa alama zao wanayatenda matendo ya kheri ikhlasa lillahi tabaraka wa ta'ala, na malengo yao na makusudio yao ni kuutakasa ule utumwa wao kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala pekee na si kwa ajili ya mwingine yoyote. Lakini pia miongoni mwa alama zao ni tahqiqu tajridi littibai li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuhakikisha kuupwekesha ufuataji wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama pekee, kwa maana ya kwamba wao miongoni mwa alama zao ambazo wanapambanuka nazo kwa watu wengine, wanahakikisha ya kwamba wanamfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama pekee. Na haya mambo mawili, tahqiqu al-ubudiyya wa tahqiqu tajridi al-mutabaa, ni mambo mawili ambayo yanapelekea kusihi kwa matendo ambayo anayatenda mja. Ni mambo mawili ambayo yanasababisha matendo ya mja yawe ni yenye kukubalika, kama vile ambavyo wanatutajia wanachuoni alaihim rahmatullah. Kwa hiyo ahlu sunnati wal jamaa wakati wanataka kuyahakikisha mambo haya mawili, Kuutakasa utumwa wao kwa Allah, lakini pia kuutakasa ufuasi wao kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama pekee. Wanayakini na wanajua ya kwamba wanayoyafanya hayawezi yakakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kupitia mambo makuu hayo mawili. Ndio maana mwanachuoni huyu mwema aliyotangulia Fudail ibn Iyad rahimahullahu ta'ala, wakati anayafafanua maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, qala rahimahullahu ta'ala huwa akhlasuhu wa aswabuhu, faqila lahu ma aswabuhu ma akhlasuhu wa ma aswabuhu, faqala rahimahullahu ta'ala fa innal amala idha kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal, wa idha kana sawaban wa lam yakun khalisan lam yuqbal hatta yakuna khalisan sawaba, falkhalisu ma kana lillahi was-sawabu ma kana ala sunna, au kama qala rahimahullahu ta'ala. Fudail ibn Iyad wakati amekaa kwenye hadhira ya wale ambao anakaa nao, anayafafanua maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, huwa akhlasuhu wa aswabu. Akasema ahsanu amala huwa akhlasuhu wa aswabuhu. Akaulizwa ma akhlasuhu wa ma aswabuhu, faqala rahimahullahu ta'ala fa innal amala, hakika tendo ambalo analitenda mja, idha kana khalisan wa lam yakun sawaban, likiwa limetendwa kwa ajili ya kutaka radhi za Allah, ikhlasan lillahi tabaraka wa taala, wa lam yakun sawaban, na wala halikupatia mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, hilo halikubaliki. Wa idha kana sawaban wa lam yakun khalisan, litakapokuwa limepatia mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini halikutendwa kwa ikhlasi, halikubaliki. Hata yakuna khalisan sawaba, mpaka liwe ni kwa ajili ya Allah, mpaka liwe limepatia mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Thumma, kisha akahitimisha maneno yake kwa kusema falkhalisu ma kana lillah, lile ambalo ni khalis ni lililotendwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wasawabu ma kana ala sunna, na lililopatia ni lile ambalo liko juu ya mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo Ahlu Sunnati wal Jamaa miongoni mwa alama zao wanahakikisha ya kwamba wao wanauhakikisha utumwa wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ufuasi wao kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ahlu Sunnati wal Jamaa pia miongoni mwa alama zao ni luzumu fahmi salafi salih radiyallahu anhum liladillati shar'iyya wa adami alkhuruji an dhalik. Luzumu fahmi salafi salih, kulazimiana na uelewa wa wema waliotangulia kwenye kuzielewa dalili za kisheria na kutoka nje ya hapo. Miongoni mwa alama za ahli sunnati wal jamaa ya kwamba maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hawazipi nafasi akili zao kutaka kuyaelewa hayo mbele ya uelewa wa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mbele ya uelewa wa wema waliotangulia. Kwa hiyo ahlu sunnati wal jamaa, kama vile ambavyo mwongozo wao ni maneno ya Allah, ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini miongozo miwili hiyo haieleweki kwao vyema isipokuwa kwa kupitia uelewa wa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa radiyallahu ta'ala anhum. Kwa hiyo miongoni mwa alama ambazo wanasifika nazo ahli sunnati wal jamaa Ni luzumu fahami salafi salih liladillati shar'iyya wa adamu alkhuruji an dhalika, na kutoka nje ya uelewa huo, nje ya ufahamu huo. Kwa hiyo ukiwa unayo alama hii, haya ni maneno ya Allah, huingizi uelewa wako, huingizi ufahamu wako. Unawaangalia masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, unawaangalia matabi'in, wao wametafsirije maneno haya, wao wameyaelewaje maneno haya, wao wameyafanyiaje kazi maneno haya Allah, maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia kama haitoshi, miongoni mwa simatu, alama za ahli sunnati wal jamaa ni alhadharu watahdhiru min albid'ati walmubtadi'a, ni kuchukua tahadhari na kutoa tahadhari kutokana na bid'a na kutokana na watu wa bid'a. Miongoni mwa alama ambazo ni alama za ahli sunnati wal jamaa ni alhadharu, kuchukua tahadhari, watahdhiru, na kutahadharisha, min albid'ati walmubtadi'ati, kutokana na mambo ya bid'a na kutokana na wale ambao ni watu wa bid'a. Haya ambayo wanayafanyia kazi, haya ambayo wanayaelewa kwa kupitia ufahamu wa wema waliotangulia. Hawa wema waliotangulia kuna ambayo wameyafanyia kazi na kuna ambayo wameyatahadharisha, kuna ambayo walijiepusha na kuna ambayo wao walijiweka mbali nayo. Haya yote ahlu sunnati wal jamaa wanayafanyia kazi kama vile ambavyo wema wao waliotangulia, wa ala raasihim sahabatu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama waliyafanyia kazi. Lakini pia miongoni mwa alama zao ni alwasatiya, ni kuwa watu wa kati na kati, baina alghuluwi, kati ya kuchupa mipaka, wa taksir, na kufanya chini ya kiwango. Hawawi juu ya maandiko na wala hawawi chini ya maandiko, wanakuwa katika hali ya alwasatiya. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, kama hivyo amekufanyeni nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni umma wa kati na kati. Kwa hiyo ahlu sunnati wal jamaa miongoni mwa nembo zao, miongoni mwa alama zao, miongoni mwa sifa zao, wao wanakuwa na hali ya kati na kati, hawana ghuluu na wala hawana jafaa na wala hawana taksir. Falghuluu waljafaa si katika sifa za ahli sunnati wal jamaa, kama vile ambavyo alwasatia ndiyo sifa ya ahli sunnati wal jamaa. Miongoni mwa simatu za ahli sunnati wal jamaa ni alhirsu ala alijtimai walitilafi ala alhaqi wa bilhaqi, kupupia, kufanya pupa ala alijtimai walitilafi waliltilafi ala alhaqi, kukusanyika na kuungana kwenye haki, wa bilhaqi, na kuungana pia kwa kupitia haki. Miongoni mwa mambo ambayo wanayapupia ahlu sunnati wal jamaa ni alijtimaa, ni watu kuwa pamoja, waliitilafi, lakini pia watu kuungana, ala alhaqi, juu ya haki, wa bilhaqi, na kwa kupitia haki. Waungane wakiwa wako kwenye haki, lakini kile ambacho kitaweza kuwaunganisha wao pia iwe ni haki, isiwe sababu ya kuunganika kwao chombo kilichowaunganisha wao ikawa ni jambo la uzushi, ni jambo la kuzikana sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jambo la nane ambalo ni simatun min simati ahli sunnati wal jamaa, nabdhu alfurqati wal ikhtilafi, ni kutupilia mbali mambo ya furqa na mambo ya kuzozana, mambo ya kuvutana. Alfurqa, kutengana, Walikhtilaf, na kukhitalifiana au kuzozana. Haya ni mambo ambayo ahlu sunnati wal jamaa wanayapiga vita, kwa maana ya kwamba ukiona ya kwamba kuna kundi linapenda yale mambo ya furqa kila wakati, watu wanatakiwa wagawane, wawe wako kule wengine wako kule, hii siyo alama miongoni mwa alama ambazo wanasifika nazo ahli sunnati wal jamaa, bali ahlu sunnati wal jamaa wanatupilia mbali mambo ya mipasuko, lakini pia yale mambo ambayo yanaleta farqa katika umma. Lakini pia kama haitoshi, tasian alhisu ala tahsili alilmi nafi', kupupia juu ya kupata elimu yenye manufaa, wa nashruhu baina nnasi, kuieneza elimu hiyo kwa watu, wa da'awatuhum ilaihi, na kuwalingania watu kwenye elimu hiyo, maa sabri ala aladha fihi, pamoja na kuonesha uvumilivu juu ya kero zitakazowasibu kwenye jambo hilo. Kwa hiyo ahlu sunnati wal jamaa, wale ambao hawana taaluma wana pupa ya kujifunza, wale ambao wanayo hiyo taaluma wana pupa ya kuifunza taaluma hiyo kwa watu, na wote hao wanasifika na sifa ya uvumilivu juu ya jambo la kujifunza, wanasifika na uvumilivu kwenye jambo la kuwafunza watu wengine. Ashiran, jambo la 10 ni alamalu bililmi, kuifanyia kazi elimu. Hizi ni baadhi ya zile ambazo zinatajwa kuwa ni alama miongoni mwa alama za ahli sunnati wal jamaa, na wapo wanachuoni ambao wamezifikisha 30 na bali inawezekana ikawa ni zaidi ya hapo. Kwa kuwa muda tuliokuwa nao ni muda wa kalima, tutosheke na haya kama sehemu ya alama za ahli sunnati wal jamaa, alama ambazo wanachuoni alaihim rahmatullahi ajma'in wamezifupisha kwenye dalili moja tu ambayo ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yaliyotajwa kwenye vitabu vilivyokuwa sahihi. Hadithi ya Irbad ibn Sariya radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah anasema: wa'adhana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama maw'idhatan wajilat minha alqulubu wa dharafat minha aluyun faqulna ya Rasul Allah awsina ka'annaha maw'idhatu muwaddi'in fa'awsina ya Rasul Allah. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعيش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ. Alhaditha. Wanasema wanachuoni kwenye maneno haya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fafihi alwasiyatu bitaqwa Allah, kuna ndani yake wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa fi infadhiha, na kwenye kutekeleza wasia huo, tahqiqu lilubudiyati lillah, kuna kuhakikisha utumwa wa mja kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fihi, kwenye maneno hayo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, alwasiyatu wal amru biluzumi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna wasia lakini pia kuna amri inayotuamrisha kulazimiana na mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa fi infadhiha, na kwenye kutekeleza wasia huo, tahqiqu tajridi litibai, kuna kuhakikisha kuupwekesha ule ufuataji wako wa kumfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Lakini pia kwenye maneno hayo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuna wasia na kuna amri ya biluzumi sunnati alkhulafai rashidin, kulazimiana na mwenendo wa makhalifa waongofu. Wa fi infadhi dhalika, Na kwenye kulitekeleza hilo, tahqiqu liluzumi fahmi salafi salih, kuna kuhakikisha kulazimiana ufahamu au kulazimiana ufahamu, kulazimiana na ufahamu wa wema waliotangulia, kama vile ambavyo tumeona. Wafihi, lakini pia kwenye maneno hayo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, atahdhiru min albid'i, kuna kutoa tahadhari kutokana na bid'a. Wa fi infadhihi, na kwenye kulitekeleza hilo, tahqiqu tahdhiri min albid'i walhadhari minha wa min ahliha, kuna kuhakikisha kuchukua tahadhari au kutahadharisha kutokana na bid'a na kutokana na watu wa bid'a. Wafihi, kwenye maneno hayo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kadhalika kuna ndani yake anna man lazima sunnata, yule ambaye atalazimiana na sunna, bifahmi salaf, kwa uelewa wa wema waliotangulia, kwa uelewa wa ahli sunnati wal jamaa, haqqaqa alwasatiyata shar'iyya, atakuwa ameuhakiki ule uwasatia wa kisheria, walhaqiqata baina alghuluwi waljafa, lakini pia atakuwa ametekeleza uhakika uliopo baina alghuluwi waljafa, wa kana ala alwasati baina tarafai naqidin, atakuwa pia yuko kati na kati, kati ya ncha mbili ambazo zote ni pinzani, hayuko katika ghuluu na wala hayuko katika taksir. Kadhalika kwenye maneno hayo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kuna atahdhiru min alfurqati walikhtilaf, tahadhari, kutahadharisha kutokana na furqa, walikhtilafi almadhmum, na ikhtilafu ambayo ni yenye kusemwa vibaya, kwa maneno yake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, fasayara ikhtilafan kathiran faman lazima, yule ambaye atalazimiana, amina min alikhtilafi alkathir, atakuwa ni mwenye kusalimika na ikhtilafu nyingi mno. Wa hadha tawjihu nabawiyu, na haya maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, yatadhamanu, yanabeba nasan wastimbatan, kinasi na kwa kutoa fawaid, yanabeba al-amra bilijtimai, jambo amrisho la watu kukusanyika, walitilafi, na kuungana, bilhaqi, kwa kupitia haki, wa ala alhaqi, na waungane juu ya haki, walilhaqi, waungane pia kwa ajili ya haki. Liqaulihi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, fa'alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafai arrashidin allu alaiha binawajidh. Wa min alma'lum, yani katika mambo ambayo yanatambulika wazi wazi kabisa, annahu, ya kwamba la yumkinu tatbiqu hadhihi almaani, haiwezekani kuyatabikisha maana haya, wa dhuhuri hadhihi simati, na kudhihiri alama zote hizi mwanzo mwisho, illa bililmi shar'i nafi'i, isipokuwa kwa kupitia elimu ya kisheria yenye manufaa. Na ndiyo maana alimamu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala akasema, alkhairu wassaada, kheri na mafanikio, wassalahu walkamalu, kutengemaa na kukamilika, munhasirun fi nauaini, ni jambo ambalo linadhibitika au mambo hayo yanadhibitika kwenye vitu vya aina mbili, fil ilmi nafi'i, kwenye elimu ambayo ina manufaa, wal amali salih, na kwenye matendo ambayo ni mema. Ayuha almuslimuna ibadallah, hizi ndizo alama ambazo au ni baadhi ya alama ambazo au simatu ambazo wanasifika nazo au ahlusunnati wal jamaa wanatakikana kujipamba nazo, na hayo yote ambayo ameyataja shekhe, wanayaelezea wanachuoni, hayawezi yakahakikika isipokuwa kwa mtu kuwa na elimu yenye manufaa na matendo ambayo ni matendo mema. Aqulu qawli hadha wabillahi tawfiq wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.